Aktharuhum billahi illa wahum mushrikuna, wengi katika watu hawamwamini Mungu ila watatia na ushiriki. Ni ushirikina, ni ushirikina kabisa. Usijaone ushirikina bwana, Mungu mmoja tu. Qul huwa Allahu ahad. Kama zamani mimi nasema, zamani kwetu Unguja watu wanajenga majumba, halafu wanapigilia hivi, wanakuimba, wanasema mwambie mama aombe na baba aombe na mie niombe na mwingine aombe, mwomba yeye tu Rabana. Wapigilia nyumba sakafu, eh? Wanapigia nini sakafu? Wanajua bwana, wewe hujui, kwa kuomba Mungu tu wanakuimba, mwambie mama aombe na mimi niombe na mwingine aombe, mwomba yeye tu Rabana. Wana mtu mwingine useme fata na haya mwanwi, wewe ni baba Alawi, mama Alawi, shaka baba Alawi bwana tumbo wako. Unafahamu bwana? Ile dua inaitwa wasila ile bado usisome. Hujui ndani yake Kiarabu hicho. Tuko unajua ukikimbia mbio bwana ukakuta na leo hatari. Hatari. Baada kusema Mungu anamwambia fa anta laha ya Alwi. Wewe ndio mwenyewe Abdul Hadadi, nani mwingine tumjui mwingine sisi? Fa anta laha ya Alwi faqul ana laha. Nabii bwana mtahlali nabii wewe ndiye Mungu. Man laha ghairi, nani mwingine? Bi'azmi wa himmati, tufanya azma na hima kutimizia yako si kwa mimi Hadadi. Mbona hatimizi leo Hadramut bwana? Uko mimi sibaja tena sio bwana. Kasi kwa wapi si huko? Kwani hadoshi kabisa. Kwa unasema Hadadi ndio kufanya mambo yako bwana. Tazama bwana, katika utaiona fa anta laha ya ibn Alwi faqul ana laha, yani mchepesi. Man laha ghairi bi'azmin wa himmati faqad dhaqat al-ahwalu min kulli janibin. Anamsemesha Hadadi kwa Hadramoti. Zimezidi hadi zetu Hadadi kila upande. Mgusie bwana Hadadi. Unakubali Islam kusema nwayo bwana wewe? Bwana khatibika al-amalu min kulli wijhati, na tamaa zetu zimepiga magoti chini yako Hadadi, sio Mungu. Wa ya Ahmadu al-hibru al-mu'azzamu qadruhu wa dhaka ibn Zaini nuru qalbi wa muqlati. Na wewe Ahmad bin Umar bin Zaini ndio nuru ya macho yangu, ndio nuru ya moyo wangu, nuru ya moyo wako Ahmad bin Zaini, sio Mungu bwana. Allahu nuru samawati al-ardi, Mungu ndio nuru ya mbingu na ardhi. Wewe nuru yako inapata kwa Ahmad bin Zaini. Ndio dua hiyo, si dua bwana. Wadhaka ibn Zaini nuru qalbi wa muqlati, ndio nuru ya moyo wangu, ndio nuru ya macho yangu. Sigaona vikosi vizeni, nisingejua lolote vikosi vizeni. Mungu hana maana eh? Usisome. Huu ndio ugomvi wetu mkubwa, kupiga kelele juu ya mambo namna haya. Au useme Abubakari bin Salim ndio alojika mbingu. Bwana wangu Abubakari, unakuimba nyimbo yako sio wana bana nini wakwamba waimbaji wewe nyimbo yako. Leta baby wewe ndio mwimbaji sasa. Ay anasema baniha mimi ndo nimejenga mbingu. Abubakari bin Salim umejenga mbingu. Wala kusema maskini ya Mungu. Atasema wapi bwana? Watu wanatunga nyimbo zao, ngoja kumsingizie bwana. Ndio sio. Atasema anasema baniha si wa baniha. Mungu aseme badiu samawati wal ardi. Mungu ndio aloumba mbingu na ardhi bila ya ruwaza. Badia kazua mwenyewe Mungu. Hakumwiga mtu kafanya nani Mirzali Mungu kaiga. Msikizia ndio uongo. Usisome bwana, usiitikie. Alikuwa ni marwali waliha. Ina kwa muradi wa ni marwali waliwa basi wali unaliwa basi.
Kuja nilikwambia mara nyingi kwamba ile nyumba sio ilinuka
Tunafahamu Qur'ani bwana na hadithi za Mtume tusifahamu maneno hayo. Ndio. Yaani basi tuambie sema mwenyewe peke yake anajua, yaani kutuambia isijulikane. Ndio sio? Usikubali bwana wewe. Utagumu hatarini bwana kusema Abubakar bin Salim ndio alijenga mbingu, ndio alijenga ardhi, au nani Abdul Qadir Jilani Kaaba inamzunguka yeye baada ya kuwa Kaaba izungukwa na watu. Wal yatawafu bil baiti latiqi. Kila Islamu mwenzaji akaizunguka Kaaba. Asema Kaaba ikimzunguka Abdul Qadir Jilani. Sema tu. Hiyo mikasi ndio bwana katwa watu kwenye miraji yako utakuwa wako. Mungu aseme wewe bwana kaizunguka Kaaba, useme Kaaba inamzunguka Abdul Qadir. Vile vile nyimbo yao leta baby, wewe ndio mwimbaji. Usemaje?
Na nini fafa sababu nini lete bwana. Sasa kuimba ugoba uimbaji wenyewe. Ishara basi nimesahau nyimbo yenu. Basi haya. Anajua kama saba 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 inazuka mimi kama wewe bwana binadamu. Wewe Islamu wewe. Waliyatawafu bil baiti latiqi, waizunguka nyumba tukufu hii mara saba kuadhimisha Mungu. Wewe useme nyumba hiyo namzunguka Abdul Qadir. Singizia kwa maskini ya mtu. Yuko wapi mwenyewe hayuko bwana. Sababu wote mpaka chochote. Wale watu wao wanatunga hivi ili kujifutia wao chakula. Kwa sababu kaumba mbingu wala lazima tuwache kwa yeye kaumba mbingu huyo. Bismillah, tumesikia bwana inshallah. Mtu asiseme bwana wakati umepita bure, haujapita bure inshallah. Muhimu mambo yote aqida bwana. Aqida iwe sawa sawa. Ikiwa si hivyo hakuna Uislamu, kazi yote ya bure bwana. Tumesikia inshallah. Na Sharifu ndio aliochokoa. Anamjua chazaliko. Subhana. Wa ataina Musa kitaba, tukampa Musa kitabu. Kama mitume wengine wote wamepewa vitabu viwaongoze, na sisi tumepewa Qurani tuongoze bwana. Hujaambiwa uongozwe na bazaji. Haya. Tukasema mimi naondoka, taraktu fikum, na kuachieni ma ambayo intamassaktum bihi, mkikamatana na hayo, lan tadhilu ba'di, hamtapotea katu baada yangu, kitaba Allahi wa sunnati, kitabu cha Mungu na hadithi zangu. Na hadithi ziko za uongo, viko vitabu sahihi vinavyojulikana, na muhimu zaidi ya Bukhari, Muslimu na nini. Utaona wanakataa habari hiyo. Wakati waataina Musa kitaba, tukampa Musa kitabu, wajalnahu huda, tukajalia kitabu hicho cha Musa ni uongozi libani Israila wa Mayahudi, uwe ndio uongozi wao wafuate. Tena nyingine, alla yattakhidhu min duni wakila, ili wasijifanyie wa kuwasimamia mambo yao si kwa Mungu. Tena yetu alla tattakhidhu, na nyinyi vile vile kama vile Mayahudi na nyinyi mnaambiwa alla tattakhidhu, inakadiriwa hapa kwa nanyi mkapewa chenu mkaambiwa hivi, msijifanyie wakila wa kumtegemezeshea mambo yenu min duni, si kwa mimi mwenyewe tu. Basi iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunamwabudu, wa iyyaka nasta'inu, tukitaka misaada ya jambo ambalo mwenye binadamu huwezi kulifanya, basi wewe tu Mungu. Basi tena dhurriyata man hamalna ma Nuhi, enyi vizazi vya wale ambao tuliwachukua pamoja na Nuhu katika jahazi. Nabii Nuhu katika mitume wa zamani kabisa, katika mitume wakubwa waliotajwa katika Qur'ani, yeye ndio watatu, Adamu, alafu akafuatia Idrisi, akaja Nuhu. Muradi za mafupi baina Nabii Nuhu na Nabii Adam, za mafupi. Kwa hivyo watu walikuwa wachache tu ulimwenguni wakati huo, watu wako Iraki tu basi, wakaangamizwa wote wale watu wa Nabii Nuhu, wakasalia wale waliokuwa katika jahazi yake tu, watu kiasi 40 namna hivi. Mungu akusema ngapi? Kasema qalil qalil qalil, wama amana ma'ahu illa qalil. Ndio wakaingia katika jahazi wakasalimika. Binadamu wote wakamalizika, wote wakamalizika, kwa sababu muda mfupi tu pale, bado binadamu hakuwa wengi. Akisha Nabii Adamu akafuatia Nabii Idrisa, akafuatia Nabii Nuhu, muda mfupi kabisa. Islamu si wengi, binadamu si wengi, binadamu ndio kiumbe cha mwisho kuja, wakamalizika wote wakati ule, ila wale waliokuwa pamoja na jahazi katika jahazi ya Nabii Nuhu wakateremka. Baada ya kuteremka wote, Mungu akawazuilia uzazi wasizae, wakazaa watoto watatu tu wa Nabii Nuhu. Wajaalna dhurriyatahu humul baqina, tukajalia kizazi cha Nabii Nuhu ndio kilichotangaza binadamu tena mara pili. Basi sote sisi ni kizazi cha Nabii Nuhu, kimetoka cha Nabii Ibrahim Adamu ko kimekuja pale, imesalia watatu tu,